Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Mahusiano yakijengwa tu na sehemu hii ya chini kwenda sehemu ya kiunoni kuja huko chini, hayo sio mahusiano. Nasema mahusiano ni ya muda mfupi, natakiwa mahusiano yajengwe na vitu vingine tofauti na hivi, yani hii ije baadaye.
Una yakijengwa kuanzia kiunoni kushuka chini, unamaanisha ya kwamba ni labda kama wanakutana kwa ajili ya ngono na vitu vingine?
Sasa unajua kuna mapenzi siku hizi yani wanaume wengi, sisi wanaume, yani unapokuwa unampenda msichana lazima kuna kitu nakitaka kule kwake. Hasa kama wanaume wengi sisi mara nyingi unakuta tunampenda mdada kwa sababu tunataka tufanye naye mapenzi tu. Lakini yule mwanamke ukiangalia hawezi kukusaidia, yani ukiangalia kwenye vitu vyako unavyofanya haingii hata sehemu moja. Labda unapenda kufanya biashara. Ukiangalia mwanamke atanisaidia kwenye biashara zangu, huoni kitu chochote. Yaani wewe unachokiona pale labda ni kufanya tu mapenzi. Sasa tumeambiwa leo kama ukiona mwanaume ambaye unaye kama wewe ni mdada, yani yeye ni anakutumia wewe kwa ajili tu ya kufanya mapenzi, hiyo ni indication mbaya sana mahusiano yako. Lazima alisema kwamba ukiona unakaa na mwanaume mnaanza naye mahusiano hata baada ya miezi 5 ndio mnaifuata kwenye haya maswala, jaribu kwa hapo kidogo unakuwa na hope kwamba this is a man. Lakini umejuana leo, kesho kesho kutwa mtu anataka kufanya mapenzi, kesho kutwa naye anataka mapenzi. Yani anakuchukulia kama wewe ni chombo cha starehe. Ametuambia leo kwamba kuna wanaume wanafanya kama sehemu ya uwanja wa mazoezi, yani kwamba anajifunzia pale ili awe mzuri zaidi kwenye hilo tendo, ili baadaye akija kumwoa mke wake ambaye anampenda basi amhudumie vizuri.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.